Kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Thomas Tuchel anakabiliwa na lawama kali baada ya kumwacha Harry Maguire nje ya kikosi cha kombe la dunia la mwaka huu. Lakini kilichovutia zaidi ni jinsi familia yake ilivyojitokeza hadharani kumtetea Maguire huku wakimkashifu sana Tuchel. Tetesi zilizofikia meza ya Toto na Tetesi zinasema kwamba mke wa Harry Maguire, Fern Maguire, amejiunga na wimbi la lawama dhidi ya Tuchel. Fern aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, na nukuu, "Nimeumia sana kwa ajili yako. Hakukuwa na kitu kingine chochote ambacho ungefanya kuthibitisha thamani yako. Nitakuwa nyuma yako siku zote, mpenzi wangu." Mwisho wa nukuu. Maguire naye aliandika akisema, na nukuu, "Nilikuwa na imani kwamba ningekuwa na mchango mkubwa kwa taifa langu msimu huu baada ya kiwango nilichoonyesha. Nimeshtushwa na kuvunjika moyo kutokana na uamuzi huu." Mwisho wa nukuu. Beki huyo mwenye miaka 33 aliongeza kuwa kuivaa jezi ya Uingereza imekuwa jambo la heshima kubwa kwake na akawatakia kila la heri wachezaji watakaoshiriki michuano hiyo nchini Marekani. Mama yake Maguire, Zoe, alikuwa mkali zaidi akielezea uamuzi huo kama wa aibu na usiofaa kabisa kupitia mtandao wake wa X. Baba yake Alan naye aliunga mkono kwa kifupi akisema, "Ni kweli kabisa." Wakati huo huo, ndugu zake Lawrence na Joe pia walikosoa vikali uamuzi huo, huku Joe akiuita moja ya maamuzi mabaya zaidi alowahi kuona. Dada yake Daisy aliuita uamuzi huo wa kushangaza na kumuhimiza ndugu yake kuendelea kuwa imara. Kwa kumjibu, kocha huyo raia wa Ujerumani alimpongeza nahodha huyo wa Uingereza kwa kiwango chake bora msimu huu, lakini akasisitiza kuwa aliamua kubaki na mabeki waliokuwa sehemu ya kikosi chake tangu mwezi Septemba, Oktoba na Novemba mwaka jana. Akizungumza na wanahabari alisema, "Nilishangazwa kidogo, lakini ninaheshimu sana tabia yake na ubora wake. Amekuwa na msimu wa kipekee sana. Ninaelewa maumivu na sababu ya yeye kusikitika." Tuchel aidha alifichua kuwa alikuwa tayari amefanya mazungumzo binafsi na Maguire kabla ya kutangaza kikosi hicho. Tuchel aliongezea akisema, baadhi ya wachezaji hawa wamekuwa sehemu ya kundi la viongozi walioweka viwango vya juu ndani ya timu. Uamuzi ulikuwa kwa ajili ya wachezaji hawa 26, hata kama unaonekana kuwaumiza baadhi ya watu binafsi. Uamuzi huo wa kushtua umeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki na wachambuzi wa soka, hasa baada ya Maguire kuisaidia United kufuzu kwa kipute cha UEFA cha klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Ila Maguire siyo jina kubwa pekee lililoachwa nje ya kikosi. Wachezaji kama Phil Foden, Cole Palmer, Trent Alexander-Arnold pia hawakujumuishwa kwenye kikosi hicho cha wachezaji 26 cha Tuchel pamoja na Morgan Gibbs-White, Luke Shaw na Lewis Hall. Maamuzi hayo tayari yamezua mjadala mkubwa kuelekea kampeni ya Uingereza katika kombe la dunia, huku mashabiki wengi wakiwa na wasiwasi kuwa Tuchel huenda asiongoze taifa hilo kuchukua kombe la dunia. Toto na Tetesi, Mikiki Mikiki, NTV.